Tunaweka katika Inua Jamii program.
Plans to compensate residents whose land is said to be acquired for the 1.2 billion shillings Miwongoni Dam project are gaining momentum, paving the way for the implementation of the long-delayed project. The national government, in collaboration with the relevant agencies, is finalizing the compensation process ahead of the construction of the dam, which is expected to ease water shortages in parts of Machakos County. Katelembo Cooperative Society Chairperson George Chalo Wambua says the cooperative is working closely with the National Irrigation Authority and other government agencies to ensure all affected landowners receive compensation.
Ili wale wote mashamba yao yako katika damu wapewe pesa zao, wawe compensated, na wale ambao watakuwa compensated ni wale watu bona fide. Wale ambao mashamba yao hayako kwa damu, nataka kuwaambia kwamba ni kinyume cha sheria kudanganya na kusema ya kwamba shamba yako iko kwa damu ikiwa iko kwa damu. Kwa hivyo serikali imetoa na ad hoc committee ya kuangalia mradi wa Miwongoni. Tunashukuru serikali kwa kuwa mradi umeendelea. Kuna tangi ambao imejengwa ya maji hapa kwa ofisi ili wakaaji wa Machakos na Katelembo waweze kupata maji. Kwa hivyo nauliza wale ambao wanaishi katika sehemu hiyo ya Miwongoni, tulishirikiane na wao, washirikiane na serikali ili wafaidike, ili wapate kile ambacho kinastahili na damu ijengwe na Machakos iendelee mbele. As management itakuwa ina keti na inaangalia na mahali ambako unahitajika uitwe, utaitwa na tukuje tutatue. Ikiwa ni dispute, kila kitu.
I wish to tell the members that the office now is open and they are free to come and be served. I also want cooperation of all the members, the community there is, so that we serve you accordingly.
That story takes us to our first commercial break.